Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie kitu fulani kitakachokusaidia mtu wa Mungu. Kwa majina naitwa Apostle Nicolaus Kimario. Nataka nikusomee neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 10. Biblia inasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Lakini Biblia inasema kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Manake tunaona kuamini ndani ya moyo kuna kupatia haki, lakini usipokikiri unachokiamini bado hakileti wokovu kwenye maisha. Wokovu ni nini? Wokovu ni uponyaji. Wokovu ni utajiri. Wokovu ni amani unayoitafuta. Wokovu ni furaha unayoitafuta. Wokovu ni masomo ya mwanao yapate kuinuka, afaulu. Wokovu ni nini? Ni ushindi fulani unaohitaji kwenye maisha yako. Sasa kinachotokea ni nini? Kama unaamini ndani ya moyo, ni kweli utapata haki, but if hauta confess kile unachokiamini ndani ya moyo wako kwa kinywa chako, manake bado hakitaleta matokeo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe ni watu ambao tunakiri uzima, tunakiri amani, tunakiri uponyaji, tunakiri mambo yaliyo chanya, ili tuwe ni watu ambao tuna matokeo chanya kwenye maisha. Dunia leo imezungukwa na watu wengi ambao watasema mimi ni wakufa tu, mimi maisha yangu haiwezi kuinuka, mimi maisha yangu ni maskini tu, nitakufa maskini. Nataka nikwambie utakachokisema ndicho kitakachotokea. Uwe ni mtu ambaye utasema yaliyo chanya tu kwenye maisha yako. Watoto wengi dunia leo wameharibiwa na maneno ya wazazi wao. Ewe mzazi, nataka nikushauri kitu kimoja, mzazi mwenzi, kabla haujamlaumu mtoto, hakikisha ya kwamba maneno yako kwake ni maneno yaliyojawa na baraka. Wengi tumekuwa ni sababu ya watoto wetu kuwa na laana kwenye maisha kwa sababu ya yale ambayo tunayakiri kwao. Pumbavu, mjinga, hautakaa uinuke. Utashangaa mtoto wako anaishi maisha hayo hayo kwa sababu ya kile unachokikiri. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini akapata haki, lakini kwa kinywa mtu anakiri na akapata wokovu. Unahitaji wokovu? Basi anza kukiri mambo yaliyojawa ushindi kwenye maisha yako, sawa na neno la Mungu kwenye Warumi 10 mstari wa 10. Mungu akubariki sana. Kuanzia leo mimi najitamkia kwamba ni mbarikiwa, mimi ni mzima, mimi ni wa afya, mimi ni wa kufanikiwa, nitaongezeka, familia yangu itakuwa na amani, nyumba yangu itakuwa na baraka. Na mimi nakutamkia ukawe baraka kwa jina la Yesu. Kuanzia leo na kuendelea maishani mwako ukawe ni mtu wa kujitamkia baraka na wala sio laana. Hata kama utapita katika bonde la uvuli wa mauti, bado usikiri mabaya, usikiri udhaifu, usikiri kushindwa. Hata Ayubu mke wake alimshauri akamwambia, mume wangu mkufuru Mungu. Manake mke wa Ayubu aliyatazama mateso ya mume wake akaona, maisha ya mume wangu ni mateso makubwa, mkufuru huyo Mungu ufe, usikubali. Ayubu akamwambia mke wake ya kwamba na wewe unawaza kama wanawake wapumbavu, na mimi nataka nikwambie usiwaze kama wapumbavu. Yule ambaye anasema hakuna Mungu, maana kwamba hamwamini, hana imani ndani yake. Sisi tunamwamini Kristo Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu na akatuletea ukombozi. Sasa huo ukombozi ambao umeleta lazima tuukiri. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na pili mpaka wa tano anasema Mungu akasema. Manake hata Mungu alizungumza na vikawa, akasema iwe nuru na ikawa nuru. Unatamani ni nini kitokee kwenye maisha yako? Kitamke hicho kitu. Tamka kile ambacho unakitamani. Unatamani biashara inuliwe iwe na mafanikio, tamka mafanikio kwenye biashara. Unatamani upate mtoto, labda unatembea kwenye muda mrefu hujapata mtoto, tamka uzao kwenye maisha kwa jina la Yesu, na vitaenda kuwa in the mighty name of Jesus. Kuanzia leo ukawe ni mtu utakayejitamkia mema, utakayejitamkia baraka na wala sio laana, katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akakubariki. Amen.